Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari mbaya imeweza kutumwa katika ikulu ya Rais William Ruto, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni habari gani hii ambayo imetumwa, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua nani ameituma na sababu ni zipi ambazo zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Lakini kwa unyenyekevu tuna heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Omokenya TV amekuwa kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, karibu ili tuingie kwa uchanganuzi. Habari mbaya imetumwa kwa ikulu ya Rais William Ruto baada ya Rais William Ruto kukiri kwamba atajenga kanisa ambayo itagharimu mamilioni ya pesa katika ikulu ya rais. Yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakueleza ni habari gani ambayo imetumwa kuhusiana na jambo ambalo alilolisema yeye mwenyewe. Tusikize rais akitoa ahadi atajenga kanisa ikulu ya Kenya.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Shetani akasirike afanye ile anataka.
Baada ya rais kusema atajenga kanisa katika ikulu ya Kenya na hawezi kuomba msamaha yeyote kwa kufanya hivyo, sasa ametumiwa ujumbe mbaya. Nani ameutuma huu ujumbe? Kiongozi kutoka mrengo wa upinzani ambaye ni Martha Karua, ambaye pia ni mwanasiasa wakili, amesema ya kwamba Ruto hastahili kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya, ila tu aenda ajenge kwingine. Tusikize.
Enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge, na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi.
Umesikiza vile ametuma ujumbe kuhusiana na ujenzi wa kanisa katika ikulu ya Kenya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why a section of politicians are against William Ruto kwa kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya. Point number 1. Kwa nini wameanza kupinga agizo la kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya? Number 1, Ruto aliweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba atatumia pesa zake kutoka kwa mfuko wake ili kujenga hilo kanisa. Tusikize.
Na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Nitakuja kuwapeleka siku ingine, twende tu tuombe huko.
Baada ya kusema hivyo, hili limeweza kuchangia kupingwa kwa sababu ikulu ya Kenya ni mali ya umma, sio shamba la Mkenya binafsi. Ndio maana anapingwa kwa kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya baada ya yeye mwenyewe kusema atatumia hela zake kujenga kanisa hilo. Ndio maana tumeona baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa upinzani wakitoa mashambulizi ya kupinga kanisa kwa kujengwa katika ikulu ya Kenya, huku Ruto akiahidi kutumia hela zake binafsi. Ndio maana anapingwa. Namba 2, katiba iliyopitishwa na Wakenya inasema ikulu sio mali ya mtu binafsi. Article 8, according to the constitution which was promulgated in the year 2010, it says Ina deal with relationship between the state and religion, ambayo inasema ya kwamba there shall be no state religion, kumaanisha katika ikulu ya Kenya, kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya, hatuna kanisa, hatuna dini ambayo inasimamia ikulu, kwa sababu ikulu ni mahali ambapo kiongozi anakuwa ili kutoa uongozi kwa Wakristo, kwa Waislamu, kwa Wahindu, kwa yeyote yule ambaye yuko katika taifa letu la Kenya, hata wale ambao tunasema hawaendi kanisa kuabudu. Kwa hivyo ndio maana anazidi kupingwa kujenga kanisa hili katika ikulu ya Kenya. Kabla nitamatishe, je, wewe unaunga mkono Rais William Ruto kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya? Je, unaunga mkono Rais William Ruto kujenga kanisa katika ikulu ya Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kusiki heshima kuweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.